Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Namungo katika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi. Ifahamike mchezo huo tunaona unavikutanisha vilabu vya soka nchini Tanzania, ambapo vilabu hivi vina rekodi nzuri na ligi kuu Tanzania bara. Sasa taarifa ambayo imeweza kutufikia ni kuhusiana na mchezaji beki wa katikati raia wa Ghana, huu si mwingine ni Lamine Moro. Ifahamike Lamine Moro ni moja ya mabeki ambao tunaona wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiachilia mbali issue hiyo, kwanza yeye ni kiongozi wa wachezaji ama team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Sasa unakwambiwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Mohamed Alinabi amemuondoa kikosini nahodha wa Yanga Lamine Moro na kumrudisha Dar es Salaam kutokana na utovu wa nidhamu, ambapo afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema nahodha Lamine amepata kadhia hiyo kutoka kwa kocha Nabi baada ya kutokea sitofahamu baina yake na kocha, jambo ambalo halikuwa na afya kikosini. Ni maneno mazito kutoka kwa afisa habari wa kikosi cha Yanga Hassan Bumbuli akijaribu kuongelea kwamba imetokea sitofahamu kati ya kocha na Mohamed Nabi pamoja na mchezaji center beki team captain Lamine Moro. Kwa upande mwingine, baada ya kutokea sitofahamu hii, tunaona imeweza kuvuta hisia za mashabiki wengi, hususan mashabiki wa klabu ya soka Yanga kujiuliza nini hasa kinaendelea kati ya mchezaji Lamine Moro pamoja na kocha. Sasa kwa upande wa Lamine Moro, yeye anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lamine Moro ameweza kuposti maneno mazito na ujumbe mzito kwa mashabiki wote ambao wanamfuatilia, hususan mashabiki wa klabu ya soka Yanga, na kuandika hivi: "Hi everyone, please, if you heard something about something, please try to know what is going on before you can say anything about the person. Thanks." Hapa akimaanisha kwamba ameweza kusema habari, tafadhali kama umesikia kitu kinachomhusu mtu fulani, jaribu kufuatilia kwanza kipi kinaendelea kabla ya kusema kitu chochote kinachohusiana na mtu huyo. Asanteni sana. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Lamine Moro. Kwa hiyo inaonyesha kwa upande wake kuna vitu ambavyo vinamchukiza ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo tusijaribu kumjaji kutokana na jinsi alivyosema, tujaribu kuchunguza ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yake yeye pamoja na kocha Nasreddine Eldin. Ndio baada ya hapo unaweza kusema kitu. Kwa hiyo ni ujumbe mzito ambao unaonyesha kwamba kuna mambo ambayo yanamchukiza beki huyu wa katikati ndani ya kikosi cha Yanga akiwa raia wa Ghana. Kwa upande mwingine, yeye ndiye kiongozi wa wachezaji, team captain. Tunaona katika michezo ya mwisho hapa hajapata nafasi ya kucheza sana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Huenda hii nao ni sababu ambayo inafanya kukwaruzana na kiongozi wake ama kocha wake Mohamed El Nabi. Lakini kwa upande mwingine yeye ameweza kutuficha na kusema kwamba tafadhali, kama umesikia kitu chochote kinachomhusu mtu basi fulani, jaribu kufuatilia kwanza kipi kinaendelea kabla ya kusema kitu chochote kinachohusiana na mtu huyo. Kwa hiyo hiki ndicho kilichoweza kujiri siku ya leo katika kikosi cha Yanga, huku majira saa 10 kikosi hiko kinatarajiwa kuingia dimbani kucheza na Namungo katika uwanja wa Majaliwa kule Lindi, mchezo wa Vodacom Premier League, na tayari zimeshaanza kutokea sitofahamu baina ya kocha pamoja na mchezaji wake. Lakini ukiachana na issue hiyo, basi mchezaji huyu anakuwa ni mchezaji wa sita siku ya leo kuukosa mchezo wa Namungo, kwa sababu tunaona mchezaji Balama Mapinduzi ataukosa mchezo kutokana na majeruhi, Kalinyo ataukosa mchezo kwa ajili ya majeruhi, mchezaji Yasin Mustafa ataukosa mchezo kwa sababu ya majeruhi, na bila kumsahau Faridi Musa Maliki naye ataukosa mchezo wa leo kutokana na majeraha, na bila kumsahau mchezaji Haruna Niyonzima ataukosa mchezo wa leo kutokana na kuwa na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo ndiyo story ambayo tumekuletea kuhusiana na sitofahamu ambayo iliyoweza kutokea siku ya leo kuhusiana na kocha Mohamed El Nabi ameweza kumrudisha Dar es Salaam mchezaji wake Lamine Moro. Dondosha maoni yako, unaongelea vipi sakata hili ndani ya kikosi cha Yanga wachezaji kugombana na makocha? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.